Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha anil bai thimari hatta tuzhi, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuuza matunda mpaka yakomae, mpaka yabadilike. Faqila lahu, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama tuzhi, nikupe huko kubadilika, nikupe huko kukomaa kwa matunda? Qala, akasema hatta tahmar, mpaka yawe yamebadilika rangi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatoa makatazo kwa Muislamu anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuangusha matunda yaliyokuwa mabichi na kuyafanyia usanii kisha kuwauzia watu. Inatakiwa matunda uyawache yakomae kisha uyachukue ndio uende ukawauzie watu. Kwa bahati mbaya sana utaona watu wanaangusha maembe, machungwa, ndizi, mananasi na matunda mengine hali ya kuwa ni mabichi. Halafu wengine kwa bahati mbaya wanakwenda kufanya mambo ya kisanii, wanatia kwenye moto, wanafanya vitu ambavyo havifai. Sasa Uislamu unakataza mambo hayo. Unatakiwa ukiangushe kitu kilichokuwa kizuri na umuuzie mtu mwenzako kitu kilichokuwa kizuri, lakini kinyume na hivyo utakuwa unafanya makosa ambayo yatakupelekea adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na makatazo ambayo tumekatazwa kuyafanya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.